Nimeona imemwagwa roho, nikaambiwa 20 baada ya uchaguzi kuisha, kuna roho hii inaenda kusimama. Wanafunzi wengi wataingia kwenye ushoga, wataingia kwenye ushoga, wanafunzi wengi wataingia kwenye ushoga, watoto wa kike wengi wataanza kulawitiwa. Nikaona giza nene kuliko nyuma yangu linakuja, ghafla ikamwaga, nikaona mabinti wengi wanaingia kwenye uzinzi na vijana wengi wanavua nguo mbele yangu, nikaona wanavua nguo mbele yangu, wanavua nguo, wanalawitiana. Ndugu yangu, dalili zilizopo ni za kuja kwa Kristo. Anataka tukae tayari, tujiandae na tujitahidi kupambana na hizi falme zinazokuja kutafuta namna gani zidhoofishe nafsi za wanadamu wasiende kwenye ufalme wa Mungu. Ingia kwenye toba. Ulianguka dhambini kwa kuzini, ulianguka dhambini kwa kuiba, ulianguka dhambini kwa kuua. Vijana wengi wameingia kwa manabii, wanajifanya manabii. Aliyopewa roho ya Mungu, kama hivi ninavyoongea kwamba Mungu amenituma, anapewa nguvu za Mungu zinakuwa ndani yake kwa muda fulani. Anaombea watu, anaona watu wanafunguliwa, wanapokea, wanafunguliwa, wanapokea. Basi analewa, anaanza kutamani kuwa na magari, kuwa na majumba kama wengine, kuwa na miliki. Sikiliza, halitasalia jiwe juu ya jiwe, vyote vitateketea. Kwa hiyo ukijifanya ni nabii, lakini unabii wako ni wa uongo, na kuambia jehanamu unakwenda. Geuka haraka sana, bora upoteze vyote, upoteze heshima kwa watu, upate heshima mbele za Mungu.
Amen.
Wamekuwa wanatengeneza hivyo. Anapokea, pokea, pokea, amekuwa nabii siku kadhaa, unaona anaanza kuambia wanawake fanya hivi, fanya hivi, ndio utapokea majibu. Anaenda kuzini nao. Wengine wanawachukua watu mali zao na kueleza hivi, unachukua moto, unachukua moto na kutamkia, unachukua moto mbele za Mungu. Siku moja utapata ujira wako kwa uovu na utenda. Amesema nimepewa bure, mtatoeni bure. Kwa hiyo swala la kumwombea mtu sio pesa, ni yeye aguswe mwenyewe akupe kwa moyo wa upendo, aseme hapana, ninabariki sadaka yangu hii na kabisa. Nazo pia uzichunguze, zingine sadaka sio za Mungu. Mwingine anakuja na sadaka, kumbe amekuja na roho ya 666. Roho ya 666 inakuwa imepandwa kwa ajili ya kukutafuta wewe. Ule ukiroho ulionao wa ufyonze uishi. Kwa hiyo naomba nikwambie mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, majira yaliyopo sio mazuri, na pia ombea taifa. Taifa letu haliko pazuri. Kwa hiyo tunapaswa kuliombea sana ili amani ya Kristo iendelee kuwepo. Kadri ya dhambi zinavyozidi, utukufu wa Mungu unaondoka, ndivyo ghadhabu inaongezeka. Na kama ghadhabu inaongezeka, maana yake tunaingia kwenye mateso. Wana wa Israeli walipofanya shingo gumu, aliruhusu nyoka za shaba zikawashughulikia. Walipata kweli kweli, nyoka zikawashughulikia mpaka alipotengenezwa nyoka wa shaba, aliyemtazama ambaye ni Yesu Kristo huyo, aliyemtazama akapona, ambaye simtazama aliangamia. Lakini pia nataka kukumbusha, Nuhu alitamka haya maneno nayekwambia leo ukayadharau.
Amen.
Nuhu alisema, jamani, tutengeneze safina, wakati umekaribia, itanyesha mvua siku 40. Hakuenda kumbinguni, ila Mungu alishuka akasema na Nuhu, akampa muda atakaokuwa amelitenda hilo. Gharika inakuja, walipuuza, kama vile unaweza ukanipuuza naye kuambia. Lakini katika kupuuza kule, walikuja siku moja wakagundua kweli Nuhu ni mwana wa Mungu, alisema. Na mimi ninasema, nakumbuka mwaka ule, ni mwaka gani mtangazaji?
25.
Kuna mwaka ambao wa corona ulikuwa mwaka gani?
Corona mwaka ilianza sema mwaka juzi, mwisho mwaka jana kama mwezi wa 3 hivi ikawa inapotea potea.
21. Ilikuwa 23.
Tuseme kama 23 kuja 24.
Aha. Corona 23, 24 ni sai.
24, 24 mwanzoni kule ikawa imepotea potea.
Aha. Mimi mwaka 22 nakumbuka mwezi wa pili aliniambia Mungu nenda mlimani. Nikajiuliza nenda mlimani kuna nini? Nikasema inawezekana Mungu ameona vita yangu imekuwa kubwa. Maana vita mimi naishi kama ayala
Sawa.
anayeonesha huku vijito vya maji.
Ndio.
Ndio mimi nilikuwa naishi. Sasa nikasema mbona anasema nende mlimani? Nikaondoka mimi na watu wawili, nikamwambia wapendwa twende mlimani tukaombe. Tukapanda nao mlimani. Tuko mle tumeomba siku 3. Hakusema kitu Mungu.
Sawa.
Aliniambia maneno haya, imetosha. Teremka. Wakati nateremka tumefika sehemu moja inaitwa Pefa. Akaniambia sasa nataka nikufundishe kitu. Nenda nitapokuelekeza. Kwa nikawa naenda naelekezwa na Mungu, sio kama Musa alielekezwa na wingu kwenye safari ya jangwani. Wingu likawa linatangulia. Mimi nielekezwa na Mungu. Akanielekeza kwa wingu nililokuwa limetangulia mbele yangu. Si nikatembea kwa miguu, nikaambiwa usipande bajaji wala nini, tembea. Nikatembea sehemu ndefu sana. Kutoka hapo Pefa kwenda airport. Yaani na kutoka maeneo ya Mlole naenda airport.
Ndio.
Nimefika pale airport akaniambia ingia kwenye kanisa hilo. Ile kanisa hakuna mtu. Nikatafuta mwenye nalo, muda si mrefu akaja kijana mmoja akaniambia tukasalimiana na nini. Sasa yeye ananijua kama Islamic. Ananijua Muislamu. Tukasalimiana pale, akanishangaa kuniona. Unataka nini Faza, mbona kuja hapa? Nikamwambia nataka kuingia kuomba, mwenye kanisa yuko wapi? Akanambia niko naingia mimi mwenyewe, nimesemeshwa na Mungu nije kuomba.
Sawa.
Nikamwambia haya tuingie. Lakini mmeshamwambia mchungaji wako? Akamwambia hana shaka, mimi ni kiongozi ndani ya kanisa hili.
Sawa.
Nikaingia. Kipindi nimeingia kuomba na yeye, nikasemeshwa, naambiwa nimekuleta ukae hapa. Ombea nchi, ombea taifa lenu, ombea na mataifa mengine. Tukaingia kuomba, yule ana mahitaji yake, mimi na mahitaji langu.
Ndio.
Tumemaliza, akaniambia ndugu, wewe kuna kitu Mungu alishakusemesha. Naomba ukiseme tushare. Nikamwambia wewe umejuaje? Akasema Mungu ameniambia nikuulize wewe hilo neno. Nikamwambia nashukuru Mungu amesema tuombee taifa la Tanzania. Afu tuombee na mataifa yote. Kwa hiyo tuliingia kuomba kwa ajili ya taifa. Hatujui tunaombea nini.
Sawa.
Katika kuomba tukapewa la kuombea. Fungeni mipaka, ombeni toba. Tukapazikazana na hayo. Tukajua labda kuna vita inataka kuja kwa Tanzania.
Sawa.
Tukaingia kuomba, ndo akaniambia kuna gonjwa linakuja kwa ajili ya ghadhabu langu, na pia nalitimiza ahadi yangu niliahidi kwa ajili ya mataifa yote.
Sawa. Sawa.
Na ukisoma kwenye kitabu cha Yeremia anazungumza hizo habari.
Sawa.
Anasema watakuja, watapigwa na dhoruba la magonjwa, watakufa, watazikwa kama samadi. Kama samadi wa ndo mizoga yao itatupwa hivyo. Tumekaa siku ya kwanza tumeomba, kaona mzigo wa uishi. Kesho tukapanga tukutane tena. Tukaja tukaomba. Kesho yake tukaja tukaomba mwezi mzima, kila siku saa 12 jioni. Tumeshatua pale.
Sawa.
Baada ya ule mwezi tulisikia taarifa zikaanza kuzagaa. Kuna gonjwa limeinuka linaitwa corona, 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 corona. Tukaanza kuomba na kuomba nasaha, kuomba toba kwa ajili ya taifa letu la Tanzania na mataifa mengine, kwa sababu tulipata sababu mbili.
Sawa.
Sababu ya kwanza, Sisi Watanzania wengi hatuna maghala tuliyoweka ya chakula.
Sawa.
Tumeshasikia tangazo limetangazwa kujifungia ndani. Je,
Mm.
tutakata siku 3 ndani?
Mhm.
Tutakula nini?
Ndio.
Sababu ya pili, kama itafungwa Tanzania itafunga, manake na watoto wetu hawatopata elimu tena.
Mm. Ndio.
Sababu ya tatu, tutaangamia wote. Je, wote tumetenda dhambi?
Mm.
Tukaenda mbele za Mungu
Sawa.
mlimani, tukahama tukarudi mlimani, tunaomba mlimani.
Mm.
Akaniambia, sema, waambie Watanzania wote waingie kwenye toba.
Mm.
Sasa wewe, mimi ni mdogo sana, sitambuliki, sina ananijua, nitasemaje?
Mm. Sawa.
Tukaanza kumuinua atakayesema. Tukamwambia Mungu, muinue na mwenye sauti, nabii unayemjua na sauti, mtume unayemjua na sauti, kiongozi unayemjua na sauti, muinue ili aweze kusema kwa ajili ya taifa letu, tupone.
Mm. Mm.
Tukaomba kule siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, akanambia nimewasikia, teremka.
Mm.
Wakati tunateremka akaniambia rudi. Tumefika njiani, je, tulirudi, mvua inatunyeshea sana.
Sawa.
Tuko mama mmoja, wavulana wawili.
Sawa.
Tukarudi mlimani.
Mm.
Jamani, turudi.
Mm.
Akanambia ombeni, nyunyuzeni damu ya Yesu kwenye mipaka ya nchi yenu.
Mm.
Tukaingia kuomba, kuomba, mnyuza damu kwenye mipaka. Tukaambiwa kuna mtu mmoja anaingia, atakuwa na ugonjwa.
Mm.
Anaingia na ugonjwa.
Mm.
Tukaingia kwenye ulimwengu wa roho akamatwe.
Sawa.
Na kweli Mungu ni mwaminifu na ni wa haki.
Mm.
Tuliposhuka kutoka mlimani, mvua inatunyeshea hivyo hivyo, mvua inatunyeshea, maana ilinyesha kutwa nzima siku hiyo. Tunafika barabarani tukapanda bajaji.
Mm.
Kupanda bajaji, dereva akaweka redio.
Mm.
Tukawa tunasikiliza taarifa ya habari, mtu mmoja amekamatwa anataka kuingia na corona.
Sawa.
Tukasema Yesu, tukafika kanisani tushukuru, amejibu.
Mm. Amina.
Kwa kweli hatukumaliza siku 3 tukasikia Mheshimiwa Rais Magufuli amesimama anasema Tanzania nzima ingie kwenye toba.
Mm.
Na baada ya hapo Tanzania nzima usalama ukapatikana.
Amina.
Kwa hiyo nataka kukuambia, nidharau mimi, usidharau maneno ninayoyasema. Narudia, nidharau mimi, usidharau maneno ninayosema. Yesu amesema anakuja si muda mrefu. Mimi najaribu kupambana kujiweka sawa, kusubiri hiyo siku.
Mm.
Na wewe kaa tayari ukisubiri hiyo siku. Acha ulevi, utaziacha pombe. Acha uzinzi, utaacha uzinzi. Acha kuabudu pesa, unaamini mali kuliko kumwabudu Mungu. Siku moja utaziacha. Mwingine anatengeneza kiburi, unadharau watu kwa sababu ya mali ulizonazo. Siku moja utaziacha. Naomba nikueleze hayo, nikuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa matendo yako makuu. Ujumbe wako nimeufikisha kwa watoto wako. Ninaamini watasikia na kuweza kukaa sawasawa na kusudi lako. Rehema zako e Bwana ziwe juu yao. Baba, wewe usitaka hata mtu mmoja apotee, bali wote unataka wakusanyike kwa sababu ya majira na nyakati zako. Jehova, wewe ni Mungu tunayekutumainia siku zote za maisha. Asante kwa ajili ya siku nzima ya leo. Asante kwa ajili ya kipindi hiki ambacho wewe Mungu unasimama kuongoza na uwepe watu wawasikie na waweze kusimama. E Mungu, wasimame kwenye kusudi lako. Ni majira ya watoto wako kurejea katika njia zako. Baba, uwarejeshe, na kila aliyezuiliwa na madhabahu za miungu na zivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na vunje hiyo madhabahu iliyofunga ufahamu wake hata anashindwa kusimama kwenye kusudi la kukutumikia wewe Mungu uliye hai. Hakika wewe ni Mungu uliye hai. Hakika wewe ni Mungu uliye hai. Tenda Bwana, fungua Bwana fahamu zake, fungua, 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 fungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na kutamkia kuanzia sasa, Funguka kwa mamlaka ya jina Yesu. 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 Funguka uwe hai, funguka uwe hai, funguka uwe hai, funguka uwe hai katika jina la Yesu Kristo. Mateso anayoyapitia, mateso ya uzinzi, mateso ya ulevi, mateso ya ukahaba, mateso ya hasira, mateso ya chuki, manunguniko mengi ndani ya moyo wake, na futa kwa damu ya Yesu, na futa kwa damu ya Yesu. Inuka uangaze, inuka uangaze, rejea katika ufalme wa Mungu, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen, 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 amen.
Amen. Na Mungu awabariki.
Amina. Mtumishi wa Mungu, tunakushukuru sana.
Asante.
Tunamshukuru kwanza Mungu kwa ajili yako, kwa ajili ya ujumbe ambao umetuletea, kwa ajili ya utumishi ambao ameuweka ndani yako, ama amekuita kwa mataifa.
Amina. Amen.
Kwa hiyo tunakushukuru kwa yote ambayo umetuelezea hapa.
Amen.
Ushuhuda wako umetufunza vitu vingi, lakini neno lako limetuponya.
Amen.
Hakika tumerejea, nafsi zetu zinatamani kuingia mbinguni, na hakika zitaingia kwa jina la Yesu, kwa sababu utakatifu ni kitu ambacho kila mmoja anatakiwa akipiganie.
Amen. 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 Amen.
Mbinguni ni pazuri, lakini ni pagumu na pepesi.
Amen.
Ni issue ya kukubali.
Ni amen. Swala moja tu.
Ukubali wewe, uikatae ulimwengu, ukatae ulimwengu, ushike sheria na amri za Mungu.
Wewe ukatae ulimwengu uone kama vile si kitu. Watu tumetafuna ulimwengu, hakuna tulichokiambulia.
Yes, na inawezekana. Hata ulimwenguni watu wote waseme waamue, watu wote tunaingia mbinguni.
Maana kama alivyosema mtumishi, Mungu aachilie neema watu wapate kuelewa.
Amena, amena.
Unakuta mtu anazini anafikia wanawake 100, wanaume 100, 100 na kidogo, lakini hakuna alichokipata.
Kabisa kabisa.
Ukimuuliza ulipata nini, anakwambia sana anatengeneza maadui tu. Kwani wanapozini nao wanawake, kuna wengine kuwatendea haki ukawapa wanachokitaka, mnaanza kuwa maadui bure.
Kabisa.
Lakini pia kwa waganga wa kienyeji, kila wameenda wengi, unaenda waganga 50, waganga 100, hakuna anachokiambulia, ni mateso yako pale pale.
Ndio.
Kwa hiyo ile madhabahu ikisha kushika na kunyonya, huna chochote utachokiambulia.
Basi mtumishi, tunakushukuru sana kwa kuwa umezungumza hapa muda mrefu, na wako watu wanakutazama hapa, wako mataifa mbalimbali.
Amina. Amina. Amen.
Mungu amekupa pia vipawa vya kuomba na Mungu akawafungua watu kupitia wewe.
Amina.
Kwa hiyo na wako watu sehemu mbalimbali, wako ndani ya nchi, wengine wako nje ya nchi. Kwa hiyo labda tungependa tupate namba yako ya simu, wenye shida na matatizo wako wengi, ili mtu popote pale alipo akutafute, kama ni WhatsApp au njia ya kawaida akupigie uweze kumsaidia.
Ndio. Namba yangu yenye WhatsApp ni 07 0756
07 ndio.
756 20 46 37.
37.
Ndio.
Sawa. Hii iko WhatsApp.
Iko WhatsApp na pia ukipiga iko free, ndio natumia mara nyingi hiyo.
Ah, sawa.
Saa 24 iko wazi. Na mimi nimepewa bure na natoa bure. Mungu ameniponya, amenivusha kwenye janga hili.
Amina, amina.
Ni kweli sijakaa vizuri, ulimi unasumbua, na mkono bado haujakaa vizuri, lakini kinachoomba ni dhamira ya ndani.
Amen.
Kwa hiyo mimi namuombea mtu, na nimekuwa naombea. Juzi nimemwombea mama mmoja, anasema mimi analala yeye, umelala na mume wako. Fikiria shetani alivyo hana huruma, umelala mke na mume, lakini yeye anazina mwanamke mwingine, mwanaume anazina mwanamume mwingine, mwanamke mwingine.
Amewaletea mapepo mawili ndani.
Mwanaume akiamka amemaliza, mwanaume naye akiamka amemaliza. Sasa naanza kuuliza hivi leo tulikutana kweli? Sema sasa mbona hivi mimi mwenyewe mbona hivi?
Ndio.
Lakini nilipoanza kuwafundisha kwanza neno wajue wapi walipopotezea, walipofungua mlango, na tukafanya maombi, wananishukuru mpaka leo, wanamtukuza Mungu, wanasema. Na kuanzia hapo ndio mwanaume akaamua kubadilika, akatoka kwenye Ukristo, Uislamu kaingia kwenye Ukristo.
Amen, amen.
Amen.
Amen.